What's up? Hello and welcome once again to Beer and Football. We truly want to say thank you so much for getting involved in our first episode, the one that we just aired last week. We thank you so much for the comments that you gave us. We thank you so much for your opinion, what you needed to be changed in the show, and what new you want us to bring to the show. And we ask you to move with us together in this journey, because this show is for you and it's not our show. We're just here to talk about football, but we want this conversation to be extended back to your homes, back to base zenyu, kwenye unachiligi na maboys na nini.
Iko ni story ya ball tu. It's all about ball.
Yeah, it's all about football. It's all about football. Inaweza kuwa hata maybe uchapi kabia, unaweza kuwa unachapa waba yako pale hivi, but inakubalika. Inaweza kuwa pia ni pale kwa base unakashikisha. Unajua vile tunaduigi hizi stuff za ball. So thank you so much, and once again we'd like to remind you to subscribe to the channel, like the video, share the video. Ni yetu wote, ball ya Kenya ni yetu sisi wote, na everything yenye tunadu hapa hivi tunadu kwa football ya Kenya.
And we really appreciate.
Yeah, and we appreciate the same same way that mamanzi wetu walitu show appreciation hapa hivi juzi, walilima mzee bao 8.
Harambee Starlets.
Ai.
Harambee Starlets.
Piga cheers juu hiyo story wazee.
Harambee Starlets.
8.
8-0.
Kwanza hata
8-0.
bila ati wasee sijui ati wanafunga ati hata ya kutoa machozi, walienda mtaani na machozi yao.
But they walicheza game poa sana. But the coach aliappointiwa April.
Yeah, Okwere.
Okwere. And amefanya fantastic job kuleta the likes of Neddy Atieno.
Yeah.
Nakumbuka the last time alikuwa na appearance national team ilikuwa way back in 2017.
27, yeah, 2017 was the last time that we saw Neddy don the national team jersey.
If I'm not wrong, yeah, 2017. But coach akampatia akakuwa na trust na yeye, akampatia call up na akampatia game na aka prove within 33 minutes hat-trick.
Opportunity. Akaprove. 33 minutes ashaweka hat-trick.
Yeah? The likes of Jentrix Shikangwa kama kawaida.
Huh? Ule hata hakuna story, ule lazima aweke yake.
Gentrix, yeah?
Lazima aweke yake.
She scored a brace and Mwana Halima Dogo kama kawaida, the captain, 2 goals.
Dogo. Nahodha. Yeah.
And I think the Harambee Starlets yenyewe wameturepresent vizuri, wametufunikia aibu ya
Unajua kuna kuaga hivi. Mama hufunikia aibu, unaona?
anafunikia aibu ya mume.
Hata mume akienda huko nje mazee alimwe, mama anakaa anafunikia aibu. So unacheki hata, I'm sorry to say this but ni ukweli.
Yeah, is the
Mafans wa Arsenal wa mama wao ndo wanafunikia aibu.
Arsenal women's team.
The Arsenal women's team, Arsenal waenda wanalimwa, wamama wanakamu wanawalipishia kisasi.
True.
But there's a lot of positivity that we can take from that particular match. Remember ni qualifier, iko na 2 legs, wanangoja kucheza second leg, but hata hiyo second leg yenyewe honestly hii imeisha, isha isha.
Yeah. Second leg. Isha, it's over. Isha maliza. 8-0.
Not unless waende wacheze watu watano, because mi na imani nayo, mi niko sure huko hata sasa tena ni 8.
Tuko na imani as always. Hapo washaenda.
Inaisha 16 aggregate, and then at least wa qualify for the final round of qualifier.
Yeah. And I think the way the nini imeorganiziwa, it's very, very, it's in a good manner, the league of the women's. And that's why unaona the teams like Thika Queens, Ulinzi Starlets, Vihiga Queens, and Gaspo, they are performing very well.
Vihiga Queens pia. Alafu pia we can also unakumbuka kitu kama Vihiga Queens waja dominate tu Kenya peke yake, but wame dominate even outside.
Yeah.
As you can remember, walishinda CECAFA hapa hivi juzi na wamequalify to go to the inaugural CAF Champions League. So that's really something to be feared for the women's.
Yeah.
Kenya tu naweza sema tu ni mazee kiganji. Madem pia wanafaa kujenga dopa, kwa sababu unacheki kama Vihiga walishinda, walidungwa trichwani.
Which is not
I think wakiongezea ganji, then we'll see more from our women's sides.
Aside from the women's, turudi tena AFC Gor Mahia.
Ayo, Mashemeji.
Mashemeji Derby. The dominance bana. Gor Mahia by the way wamekuwa na dominance for a very very long time. Tulikuwa tunadhani kutakuwa na change, lakini wametoka kucheza game, walikuwa wametoka kucheza game na Al Ahly.
Al Ahly.
Yeah, na wamerudi. Tulikuwa wamesema watakuwa wamechoka, fatigue nini, but they managed bana na wakaweza kuchapa FC another the last time by the way walichapa FC ilikuwa that last time FC walichapa Gor
The last time FC ilipiga Gor ilikuwa 2016.
26 2016.
Hiyo ni kama 5 years. Sasa 5 year dominance.
Na Gor wamekuwa na a lot of issues within their team. Wamekuwa na story ya kubaniwa na FIFA. But then this is the second time wamebaniwa na FIFA within this year, in the span of one year, this year.
In a span of one year. In a span of one year.
Yeah. The first time
Wewe unadhani problem inaweza kuwa ni nini? Like, what's the main problem yenye ina do Gor wa go through such predicaments?
I think a team like Gor Mahia imezoea kudominate the league, and through that they always want to have players they believe in. Gor Mahia wana believe in foreign players more than local.
More than local players.
Na ina work sometime cause hiyo dominance, hiyo dominance umeona wamebeba ligi.
Ina work 'cause kumbuka kina Tusienge, kumbuka Serenkuma, Kagere, imekuwa ikiwork. It has been working.
But at the same time it's hurting them cause unakumbuka kama hiyo hii the second ban ndio wapatiwe ya Owusu huyu Ghana, player wa Ghana Owusu Jackson.
Huu wa Ghana.
It was because hawakuwa wamempatia do zake, si ndio?
Yeah.
It was walifail kumpatia, hata FIFA ilikuwa imepatiana 45 days ya nini, but they did not manage, that's why wakabaniwa.
So, na unakumbuka the first time walikuwa bailed out by their own fans.
Hey manze, their own fans.
Fans wakakama waka fundraise. Ilikuwa ni noma ya players tena wawili na coach.
Yeah. And they cannot, unajua Gor, as much as Gor is a good, it's not hiyo si team like other corporate teams like KCB, like Post, Tusker, si unaelewa?
Tusker. Yeah, Posta hivi.
So wanataka kupelekana na hiyo level, but they cannot manage because a team like KCB can pay a player hata 100K to, yani haina shi.
Mimi I think the main undoing of Gor Mahia is overspending, going way above their budget, kwa sababu if they stuck to their budget, and I can naweza nika incorporate bado na story yako ya local players, cause kama Gor ingekuwa ndio we know that they want to dominate na the foreign players wamekuwa wakishow, but kuna tukiongea kuhusu hiyo story ya foreign players, kuna time like 4 or 5 years ago, I was still at Nakuru All Stars, nilikuwa Nakuru, na I remember tulikuwa tunacheza the game ya pre-season. We were in the NSL and then we were playing against a Premier League team, and then the coach of that particular Premier League team, I don't want to mention names, alikam na coach wetu wa All Stars akamuuliza, "Hey, umechekiaje huo midi?" We had a midfielder mwenye alikuwa ametoka Ivory Coast, na akatuambia, "The thing about a foreign player is that once you go and you fetch a foreign player, huu foreign player lazima akuwe ni deadly kuliko players wote wenye umetafuta huku Kenya umekosa, ndo sasa akamwa fit kwa hiyo team."
Kenya. Umekosa, ndio sasa akuja fit kwa hiyo team. Team, yeah.
But mimi sidhani ati tumekosa players wenye wanaweza wakachezea Gor. Na sasa na si Gor peke yake, hata FC, KCB, Tusker, Posta Rangers, Wazito, all these teams.
Players ni wengi, players ni wengi. Na hata si Gor peke yake. Ulinzi Stars. Don't
Siwezi sahau Ulinzi Stars, najua hapo inakuwa shani for mention.
Ulinzi Stars, yeah. Team number one sasa.
Mutatoka hapo.
Hatuwezi toka. Nilikwambia hii season yetu, bro.
So all the best. Mi nawishi all the best.
Ulinzi Stars, yeah.
So going back to hiyo story ya do na players, ukienda uchukue a foreign player, definitely lazima utamkanja do mingi.
Obvious.
Lazima.
Hiyo ni kitu iko.
But ukikamu mtaani uchukue vijana uwanache, because if Gor wanaweza waka manage to get players according to their budget, I'm sure they can get good quality, very hungry players who are willing to play And represent Gor Mahia.
And represent Gor. Na bado watafikia the level of yeah.
Na atafikia hiyo level yenye wanatafuta hiyo majuu.
So I think
Na pia nini huo, unajua huo player itakuwa pia tunajijenga sisi as a nation, because now we have more players who can be able to come and exposure itakuwa mingi, and these players sasa ndio tutapata players wenye sasa tutawapeleka tena national team.
Na exposure itakuwa mingi. Na hapo ndio sasa tutapata na tunawafeed kwa national team.
Tunawafeed kwa national team.
Apart from that, let's talk about Kenya Police. Kenya Police signings.
Wana arrest players huko mbaya sana.
Kenya Police signings. Makwata.
Makwata amekam, ameprove.
Miheso.
Miheso amekam, ameprove.
Musa Mohamed.
Remember the first two matches that they played in the league, walilose zote mbili.
Walilose by the game zote.
Walilimwa na Homeboys game ya kwanza na wakalimwa na City Stars game ya pili.
Na Nairobi City Stars, yeah, the second game.
And then juzi on Wednesday wamecheza game ya tatu, wamepiga Nzoia 3-1, 3-1.
3 3-1 3-1, yeah. Nilikuwa nime underrate. You remember, and I had underrated them, but
By the way, in the first episode ulisema you see them going down.
episode, yeah. But umeona impact ya signings
Yeah, the impact has shown because Cliff alikamu, assist moja, bao, man of the match.
na bao. Hata Makwata yeah.
Makwata, bao. Aya, Musa Mohamed pia alianza game, alikuwa solid.
Na alikuwa solid. Alicheza game poa sana.
Yeah, alicheza game poa.
Alicheza game poa sana.
So inaonesha, hizo signings zinaonesha. And yeah, wana depth because see the same players wenye waliwapandisha league bado wako.
Na wako na depth saizi. That's the likes of John Dirango.
Softy lazima tu mention.
Softy Nakuru Bay, eh?
Yeah, chali wangu represent Nax. Iko depth iko na majamaa wenye wamekam, wamekuja na wameonyesha the reason why Posta Rangers needed them, because now we have seen the results. So what tuna goja kuona is, are they now going to build on that? Are they now going to be consistent? Are they going to reap out results?
We can only wait and see.
We can only wait and see. Yeah, exactly.
But
Na bado kuna rumors wala bado wanadai Lawi.
Oh, Lawi, Lawi, Lawi.
Kuna rumors umesikia Lawi Shakava.
Lawi, Shakava. Oh, yeah.
Na Lawi unakumbuka alikuwa the best midfielder in the Premier League last season.
Last season. Last season, yeah.
Yeah. So waendei tu jina, they are going for players.
Acha tuone kama watawezana.
Wacha tuone kama wataweza,
Wakijoin, there will be one, watakuwa tisho.
atakuwa tisho.
Tisho, ah.
Alafu nikasikia ati sasa because ya hiyo game ya Ulinzi versus Police, ati ref itakuwa ni DCI.
Tuachane na hayo hiyo. But top 3 game week 3. Top 3 teams, number 1. Ningependa useme team gani number 1?
Namba ni Ulinzi Stars. Najua unabambika sana.
So at least tumalize na three questions to our fans, to our followers. You can throw swali moja.
Wacha nifikirie swali ngumu ngumu ngumu. Oh, niko na moja. Okay, so okay, for our viewers, we have a trivia. After every show tutakuwa tuna finish with a trivia. So I have a trivia. Actually, I want you to tell me and just put your answer in the comment section down below. FC Talanta were promoted into the Premier League from the NSL last season after finishing as the NSL champions. How many total points did they be able to amass within the whole season? Usiingie Google. Unijibu bila kuingia Google.
Mi hata mi niko na moja. Ningependa niambiwe ama ujibu useme who is the most capped player in the Harambee Starlets?
Noma.
Noma.
Noma hiyo.
Don't Google.
Noma hiyo. Siki hiyo pia.
Yeah?
Watupee tu hizo majibu tu hapo hivi down. Sikutapata sponsor tutakuwa tunawapatia goodies.
Zitakam, zitakam. Next show.
Zitakam, zitakam.
Haya.
Thank you so much again. Oh, we just truly want to say thank you so much for nyinyi kuwatch hii show. The first episode, we really appreciate mulijitokeza, muliwatch.
Manze. The feedback was great.
The feedback was amazing.
It was amazing.
Hata hii we expect the same thing. Give us your feedback. Tell us what you want in the show. Tell us who do you want in the show. Maybe hata mumeboeka kuona wase wawili wanakaa mtu hapa.
Wanapiga stories za ball. Maybe mnataka kuwe na guest.
Na huyo guest ni nani unataka tu invite kwa show?
Tuambie mnataka guest akuwe nani.
Anyone, name anyone, local player.
Inaweza kuwa ni player, inaweza kuwa ni fan, inaweza kuwa ni journalist, inaweza kuwa ni coach. Anybody, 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 inaweza kuwa nini. And then before I flag off, I just want to issue a plea to the national government and to the Ministry of Health. At least saa hii story ya COVID tumeanza kuicontain, hata curfew imeisha.
Manze, football is back. Yeah, football is really back.
So tunaomba pia sisi mtuconsider, hata fans 500 peke yake kwa stadium, sisi tutafurahia. We want to go out and watch football. By the way, game ya Gor ilikubaliwa 10,000 fans.
Ah, ilikubaliwa, yeah.
Yeah, ilikubaliwa 10,000 fans. I hope all you guys went out and watched that game. Your game probably is going on at the time of this recording, so we don't know about the results. But I hope mlijitokeza mkaenda kuwatch. By you going to the stadium, paying those tickets, hiyo ndio itasaidia hizi clubs zipate maganji. Hizi clubs ni zetu, hii futa ni yetu, ni mimi na wewe ndio tutachange hii futa, ni mimi na wewe ndio tutaibuild to the better. Ama kuna kitu kingine una?
Hakuna kitu kingine.
Kwa hivyo tuendelee.
Yeah, tuendelee. It's all about BN.
Tuendelee mambo yetu basi. Okay. All about beer and football. Until next time. Unaacha tena?